Yaani kuna muda najiuliza hivi yule hana akili timamu eh? Hajitambui eh? Maana sisi tumefanana, yani ni sisi mtupu na wale ndugu zake wa kule.
Unajua nini bwana Mustache? Mimi mwenyewe nashangaa kwamba kwa nini huyu mtu hatujui? Hatujui kabisa na ametusahau, sielewi tatizo nini. Kama tumebadilika.
Sema nini ujue? Wewe unachangia, we ni mweusi. Mweusi kupitizani giza.
Mbona mimi sisemi kwamba wewe huenda ni wewe umechangia, umesuka nywele za kike hizo, ndio maana ameshindwa kutambua kabisa.
We.
Nini?
Idi Amin, Idi Amin.
Wewe.
Tutaanza kugombana. Tutagombana ujue. Mimi unaniuzi.
Kama mimi tu, hata mwenyewe unaniuzi.
Sema ule bwana itakuwa hajitambui. Kwa nini ashindwa kutugundua? Kwa nini?
Sasa unajua nini bwana Mustache? Huyu bwana inabidi tumtokee. Huyu tumtokee. Au vipi?
Umeongea kitu. Hicho kitu bwana Idi Amin. Inabidi tumtokee.
Mkuu alisema ametugaia sura za wanadamu ili Vaito afeli. Maana lengo la mkuu ni kumuua kabisa Vaito.
Lakini pia bana mkuu kuna kitu kingine amesema, atarudishia sura zetu ili na sisi tukaweze kusangalai duniani. Kwa maana hiyo sisi bado ni nusu afu. Umeelewa bana? Umeelewa vizuri?
Bana ukweli?
Ndio vile vile.
Hawa wanacheza michezo yetu, tukacheza nao.
Wamenitamanisha wewe.
Idi Amin, Idi Amin.
Wewe Mustache, wewe Mustache, wewe Mustache. Wewe Mustache. Wewe.
Haya we jamaa, tuambie tunasubiri nini sasa?
Tunasubiri wazee waje washiriki kwenye maandalizi ya mazishi ya hii maiti iliyopo huku ndani. Maiti? Kwani nani kafa? Usichoelewa nini? Si huyu mtu mliyekuja kumuona?
Ah, wapi wewe? Haiwezekani ndugu yetu afe kirahisi namna hiyo. Alafu unasema unasubiri wazee. Ni wazee gani unaowasubiri hapo? Hivi ushawahi kuona wapi msiba hauna watu? Na kwa nini unatukatalia sisi tumuone ndugu yetu?
Hapa hakuna maandalizi yoyote yatakayofanyika. Labda sisi tuwe tumekufa.
Na tukiruhusu maandalizi yafanyike, yatakuwa maandalizi sio ya mtu mwingine, yatakuwa maandalizi ya wewe hapo na sio mtu mwingine.
Kasangumole wafwana shala, wino akasangumole wafwana shala. Yamawe tonye yamawe, na FIRAUNI anataka kuniua we FIRAUNI.
Nsikilizeni nyie wote. Najua kila mtu hajua kuwa ni nusu mfu. Sasa huko duniani wajua kuwa nyie ni wagonjwa mahututi. Na hapa mlipo mmechukua sura za watu walio hai. Hili kumpatia mtihani mgumu sana huyu mtoto haitwa Vaito. Kuanzia sasa, hii ni amri. Sasa katika kitu usichotakiwa kuruhusu ni Vaito hakuguse, yaani namaanisha mie hasije hakakuua, maana ukiuliwa huku yeye kule anapata unafuu, na jambo ndo sitaki likatokea hilo. Hemu sikilizeni kwa makini sasa. Mie nawapa nafasi, basi mnatakiwa popote mtakapomkuta huyu toto zuri Vaito mumuue haraka sana, na atakayefanikiwa kumuua basi hajue wazi hatakuwa hai roho yake, yani namaanisha kule duniani hatakwenda kuwa huru kabisa.
Unajua Lakshi, mzee hana taarifa yoyote juu ya hili linaloendelea huko, na taarifa ambayo ilibidi ipokee mzee ndio tumeipokea sisi hapa. Hivyo inatakiwa tufanye jambo la kishujaa, jambo la kiwanaume, sisi kama wanaume.
Unamaanisha nini Naniso?
Namaanisha kuwa tumuibe ndugu yetu Vaito. Anaweza kafa kwa uzembe mbele ya macho yetu si wenyewe. Wewe fikiria. Huyu jamaa hatumjui, hatumtambui. Sijui anajuana na Vaito, sijui anajuana na mzee, si hatuelewi.
Sema nayo hilo neno. Hapa tukipata chance tu ni kupita naye kama kimbunga.
Hey. Ndio hivyo. Inabidi tuwe makini sasa.
Mwanangu Abasi. Abasi, Abasi mwanangu. Nimekufanyia vitu vyote hivi, umeona bado haitoshi. Umeamua kunifanyia vitu kama hivi. Au ndio shukurani ya punda ndio mateke mwanangu Abasi? Sio vizuri mwanangu Abasi ulichonifanyia.
Kaa kimya wewe mzee. Kipindi wazazi wangu wanachoma moto, mlikuwepo.
Na hamkuweza kufanya lolote. Hakuna yeyote aliyepaza sauti ili wazazi wangu wasamehewe. Badala yake mlikuwa mnasubiri wafe ili mlisi nyumba pamoja na mashamba kwa kisingizio cha kunilea mimi.
Ama kweli hakuna msamaha mbele ya Pilato. Kweli nimeamini kabisa. Mwanangu Abasi, nimeamini hivyo tu. Nashukuru Abasi.
Mimi sio Pilato tu. Mimi ni Firauni. Katili la enzi na enzi, ambaye nimeficha makucha yangu kwa muda mrefu sana, kama ambavyo nimeficha maumivu yangu kwa muda mrefu. Na tena watoto wako na watoto wa shangazi watateseka hadi wajute. Na hakuna mtu yoyote atakayekuja kuwasaidia.
Abasi, Abasi mwanangu, kwani mimi nina tatizo gani Abasi? Kuwa na huruma basi Abasi mwanangu, nihurumie hata mimi Abasi. Sasa ukifanya kama hivyo utakuwa umefanya sivyo. Kumbuka hata Mungu Abasi mwanangu.
Wewe subiri, dawa yako inachemka, ila kwa sasa naanza na huyu hapa.
Ah, Idi Amin. Yaani Idi Amin, hapa nimekupendezesha ndugu yangu. Nimekupendezesha bwana. Ogaya. Ah, wewe. Marahaba.
Wewe Musa, usiniambie umemaliza.
Ah, wewe unaongea taratibu. Ah, hapa nina zawadi yako.
Wewe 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 wewe.
Nimekuwa vizuri.
Wewe Idi Amin, nimekubebea zawadi. Nimekubebea zawadi bwana.
Kwa mimi ndo hujaniletea kabisa.
Wewe.
Wewe Ogaya.
Hebu
Ogaya una zawadi yako wewe mbele.
Ogaya, usinifuatilie sawa? Wewe. Wewe Musa, wewe. Wewe.
Yaani Zuchu huyu hapa.
Wewe mbona unaongea vibaya sasa?
Ah!
Ah, wewe.
Ah!
Wewe, ah, ah, wewe.
Ah! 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 Idi Amin, umeshaini, yani marahaba, marahaba. Ah, ah, wewe.
Vizuri kabisa.
Yaani umependeza. Sasa bwana Idi Amin, we, sasa sikia. Mustache. We, Idi Amin, kuna kitu hapa mimi nataka kuwaambia. Yaani Vaito anajitia uchizi. Yule bwana anajitia wazimu. Yaani kujifanya hatujui. Sasa hapa inabidi tumtokee live. Tumtokee live bila chenga. Yaani tukamwonyesha sisi ni wakina nani. Yaani bwana mimi aweza kanifanya mpaka muda huu tuko huku. Eh? Unajua ni kwa sababu yake. Yaani bwana mimi ananiuzi. Yaani mpaka saa hizi hivi nimemisi mimi madem zangu mtaani. Ona sasa nina upwivu. Unakaba koo bwana Idi Amin.
Bwana Mustache. Huyu bwana yani kaniuzi sana huyu. Sasa basi nabeba panga na shoka naenda kukata kishoka la kichwa au vipi?
We, Idi Amin, usiniambie.
Bado. Huyu nikikutana naye nakata kakati.
Ah.
Nachukua kiboga natafuna. Kaniuzi huyu bwana au vipi?
Hapo kazingua.
Kazingua sana huyu bwana au vipi? Umeona? Huyu bwana nimemisi sana madem zangu na upwiru na upwiru. Mustache. Na upwiru au vipi?
Wewe. Huyu Vaito ndo amesababisha na mimi nimeanza kukonda, nimejiona ni bora nirudi tu duniani nikaendelee kula mayai na Na nyama.
Wewe Ogaya, Ogaya, unataka kunenepa nini wewe? Mwangalie kakitambi.
Kipindi kile nilipokuwa duniani nilikuwa nachezesha kifua, sasa hivi nashindwa. Nimekondeana.
Wewe bwana sio mtu mzuri wewe.
Unataka unene gani Ogaya?
Ah, Ogaya.
Unajua bwana Katozo bwana, mimi niliwaambia bwana, si umemsikia mkuu alivyoongea? Amesema tukishindwa kumteketeza Vaito kwenye ulimwengu wa roho, basi sisi atatupoteza kabisa kwenye ulimwengu wa kawaida, au sio?
Sasa mimi nimejua kitu hapa, naenda kutafuta silaha kali ya uhakika, nimteketeze mbali huko, niende zangu nyumbani. Najua familia yangu imenimisi.
Najua nini? Yaani bila uchungu, yaani natamani hiyo siku ifike haraka. Sijui atasifanya nini jamani mimi. Bila uchungu lakini acha tu.
Unajua bana, mimi nimeacha mke wangu nyumbani, sijamlamba hata mara moja, lakini najikuta nipo huku kwenye ulimwengu wa roho. Na binadamu kitu ambacho hawajui, ukiwa umepata koma kule duniani, roho yako inakuwa inateseka huku, inahangaika kutafuta uhai.
Najua sisi zote ambao tupo tunamtumikia Firauni, tupo kwenye utumwa wa kupambania roho zetu zirudi kwenye miili yake.
Wewe umejuaje? Wewe umejuaje?
Anauliza.
Basi tuondoke au vipi?
Tuondoke.